Huku ulimwengu unapoendelea kuadhimisha afya ya akili mwezi huu wa Oktoba, michezo na sanaa ya kuigiza imetambulika kama njia mojawapo ya kutatua mizongo ya mawazo miongoni mwa vijana katika kaunti ya Narok. Vijana mjini Narok waliokongamana licha ya tofauti za imani mjini walishiriki matembezi ya amani hadi katika chuo cha mafunzo ya Biblia ya AIC ambako walishiriki michezo ambako kulikuwa na soka, mashairi na mbio, ambapo michezo hiyo iliweza kuhusishwa. Mada ya mwaka huu ambayo ni hamasa kati ya jamii za imani na lengo moja ilisisitizwa, ambapo Nima Jerry Mtunde, naibu kamishna katika Narok Kaskazini aliyemwakilisha kamishna wa Narok, alishukuru maafikiano ambayo washikadau wamepata hasa kufikia vijana ambao wamesalia wakiumia kutokana na mzongo wa mawazo. Ramadhan Shaban ambaye ni mwenyekiti wa vijana umoja huo alishukuru kuwa michezo imeafiki pakubwa malengo yao kila wanapojumuika pamoja na semi zinazoungwa mkono na wananchi.
Angusha kitu kule, lakini inakuwa ovyo bado hatari kule kwenye lango, lakini timu yetu inajimudu tena sasa.
Wameshindwa na wale wameshinda. Hii ni event ya kuja pamoja.
Sisi tukiwa wahubiri tukaingilia kati ili tuweze kusemesana ama kuongea pamoja na vijana wetu ili watufungukie, watuambie ni nini ambacho kinaweza wasumbua wenyewe, ili tuweze wenyewe nasi kuadvise.
Tunaomba sasa stakeholders wote tofauti tofauti tujijumuishe, tujiunganishe ili tusaidie vijana. Tunataka vijana waongee.
Na mambo ya mental health ni a taboo subject ambayo haijakuwa ikiongelewa for a long time, na imefika ni wakati ambao tutakuja pamoja tuongelee mambo haya.
Hii fursa ya leo ama hii activity ya leo tutaitumia kuzungumza na kucheza na vile vile kuzungumziana pamoja kama vijana.